Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo anayetupenda. Namshukuru Mungu kwa uzima. Ninakukaribisha tena leo katika chaneli yangu hii ambapo ninaenda kufundisha neno la Mungu na sasa hivi nafundisha kitabu cha Ufunuo. Tumeanza wiki chache zilizopita, tumeshafanya Ufunuo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tunaanza kuanza sura ya 4. Kama umekuwa ukinifuatilia utakuwa excited as I am kuanza sura ya 4 kwa sababu hii ni inaenda, mafundisho yake yatakuwa tofauti kidogo na huko nyuma tulikotoka. Basi ninakuomba tena, wakati ninakukaribisha, ninakuomba tena utakapoenda kukiangalia haya mafundisho usiyaweke kwako wewe mwenyewe, ukashare, comment, like, ili neno la Mungu lipate kusambaa na wote wapate kujua na kufahamu kile kilichopo katika kitabu hichi. Mengi yaliyopo katika kitabu hiki cha Ufunuo ni magumu, yanahitaji neema ya Mungu kuyaelewa, na ninaomba Mungu aweze kutupa rehema mimi na wewe tukapate kujifunza hiki kitabu na kukielewa, kwa sababu kitakuwa msaada sana kwetu na katika maisha yetu. Sasa kama nilivyosema, leo tunaanza kitabu cha 4, na kama kawaida yetu huwa naanza na reminder ya wapi tumeanzia kitabu cha Ufunuo, muhtasari wa kitabu cha Ufunuo. Yohana aliambiwa andika mambo uliyoyaona, akayaandika katika sura ya kwanza, akaandika na andike mambo yaliyopo, akaandika sura ya pili na ya tatu, akaandika andike mambo yatakayokuwepo baada ya hayo, ambayo yanaanza sura ya 4 mpaka sura ya 22. Sura ya 22 ndio mwisho wa kitabu cha Ufunuo na mwisho kabisa wa sura ya mwisho katika kitabu cha Biblia. Ninamwomba Mungu kwamba utakuwepo na katika safari hii tunapoenda kuendelea kujifunza. Tuanze sasa kuiangalia mambo ambayo yatakuwepo baada ya hayo. Kama tulivyosema katika masomo yaliyopita, mambo yatakayokuwepo baada ya hayo ni mambo ambapo kanisa litakuwa halipo tena. Kwa hiyo hiyo picha hapo niliyoiweka mbele yako inaonyesha tena muhtasari wa kitabu cha Ufunuo, kwamba Yohana wakati anaonyeshwa, yeye Yohana alikuwa anatoka katika lile kanisa la kwanza kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona hapo ni mwishoni mwishoni kwenye huo mstari wa kijani. Kwa hiyo yeye akaiandika hayo mambo aliyoyaona katika sura ya kwanza. Nini akaendelea kuandika sura ya pili na ya tatu, na sasa tunaenda kwenye sura ya 4 mpaka ya 5 ambapo ndo kuna huo mstari mwekundu, arrow nyekundu inatuonyesha ndo tunaendelea mbele sasa. Kwa hiyo cha muhimu kwanza tupate kuelewa kwa katika kitabu cha Biblia kuna kitu kinaitwa nyakati na kuna kitu kinaitwa siku za mwisho. Hivi vitu pamoja na kuwa kama vinaonekana ni sawa, lakini vina utofauti kidogo. Wakati tunavyozungumzia nyakati ni kwa Kigiriki ni aion, ni kipindi kirefu kilicho kwenye mpango wa Mungu kwenye historia ya mwanadamu. Kwa hiyo nyakati tofauti na siku za mwisho, nyakati ni kipindi kirefu sana ambacho kiko kwenye mpango wa Mungu kwenye historia ya mwanadamu. Bwana Yesu alizungumzia nyakati katika Marko 10 mstari wa 29 na ule wa 30. Akasema, Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mume au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona hapa Bwana Yesu anaongelea kwamba kuna vipindi viwili. Kipindi ambacho ni sasa hivi, ambacho hicho kilikuwepo toka wakati Mungu ameanza uumbaji. Hicho ni kipindi kirefu, kiko katika mpango wa Mungu kwa mpango wa mwanadamu. Lakini baada ya hapo patatokea kipindi ambacho kinaitwa ni wakati ujao. Hicho kipindi ndio tunapoambiwa kwamba huko kuna uzima wa milele kwa wale waliompokea Yesu. Kwa wale ambao hawajampokea Yesu, kwao hapata kuwepo uzima wa milele, itakuwa ni mauti ya pili. Ni maombi yangu kwamba mimi na wewe tutakuwa kati ya wale ambao tutaupokea uzima wa milele na tutaishi milele na milele na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiangalia kwenye nani kidogo diagram, tunaona kwamba kuna wakati wa sasa, hiyo ya blue, and then kuna wakati wa ujao. Sasa siku tunapozungumzia siku za mwisho, siku za mwisho ipo katika wakati huu, yaani huu wakati tulionao umeenda toka ulipoanza, unafika mahali tunaanza siku zinaitwa za mwisho, na itafika mahali hata hizo siku za mwisho zitaisha ili tuanze siku zijazo. Sasa hizi siku za mwisho ndizo siku hizi ambazo kanisa lipo ulimwenguni.
Na zilianza siku kanisa lilipoanza. Na kanisa lilianza rasmi lini? Siku ya Pentekoste, pale Roho Mtakatifu alivyoshuka akakaa, watu 3,000 wakampokea Yesu. Ile siku kanisa ndio lilipoanza rasmi. Na kanisa litakapoondoka tena litaondoka hivyo hivyo kama Roho Mtakatifu alivyokuja kwa ajili ya kanisa, naye Roho Mtakatifu ataondoka na kanisa. Kwa hiyo hizo ndipo hapo sasa utakapoanza hizo siku zijazo. Lakini kabla ya siku zijazo, unaona hapa kama pana gap. Sasa hili gap tutaenda kulizungumzia. Hapa penye gap pana mambo mengi sana. Hapa pana tribulation, alafu hapa pana kutawala kwa Yesu miaka 1000, alafu ndo tutaenda kuzianza siku zijazo. Lakini vyote hivi viko covered kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini kwa sasa hivi, kwa wakati huu, haya ndio mambo haya. Kwa hiyo basi wapendwa, tunaendelea mbele. Kwa hiyo leo tumesema kama tunaenda kuanza Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4 nitaenda kusoma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linatuambia, baada ya hayo naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kwanza nitasimama kwenye huo mstari wa 4. Ukiangalia mstari wa 4 imekuonyesha kwa baada ya hayo. Baada ya yapi? Baada ya yale ambayo aliambiwa aandike. Aliambiwa aandike yaliyopo, aliambiwa aandike aliyoyaona, yaliyopo na yatakayokuwepo baada ya hayo. Ndio maana unaona sentensi inafungua baada ya hayo naliona. Kwa hiyo ina maana kwa wakati huu, wakati huo wa tatu sasa umeanza baada ya hayo. Hata ukimaliza hapo hicho kipengele, huo mstari wa 4 unasema panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuweko baada ya hayo. Baada ya yapi? Baada ya kanisa kuondoka. Ndio sasa hivi Yohana anaenda kuonyeshwa. Sasa tutakapokuwa tunakisoma hiki kitabu kuanzia hapa, tutakuwa tunamuona Yohana kuna wakati yuko mbinguni, kuna wakati yuko duniani. Lakini nakuomba uwe makini kwamba sio kwamba wakati yuko yani kwa vile ni kitabu tunasoma, kuna matukio mengine yatakuwa yanatokea kwa wakati mmoja, ni huku mbinguni kunatokea, huku na duniani kunatokea huku, lakini kwa sababu anaandika hawezi akaandika vitu vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu you are not going to be reading the same. Yani ni sawasawa na movie. Wakati unaangalia movie, unakumbuka kuna movie nyingine unaenda mbele unarudi, kumbe huku ni mwisho, kumbe huku ni mwanzo. Kwa hiyo ni hivyo hivyo ndio Yohana jinsi anavyokiandika hiki kitabu. Kwa hiyo mstari wa pili anasema, na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwa hapa tunaona kabisa kwamba sasa Yohana amepelekwa mbinguni, na kule mbinguni alikuwa katika roho, kwa sababu huwezi kwenda mbinguni kwa sasa hivi kama hauko katika roho. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Okay? Sasa kwenye huu Ufunuo wa sura ya 4, kitu kimoja ambacho tunaenda kujifunza. Kwanza, Yohana aliona wazee 24. Hao wazee 24 ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka unafika Ufunuo hii sura ya 4, hawajawahi kuonekana kwenye Biblia. Watu wote kina Isaya walifunuliwa wakakiona kiti cha enzi, Ezekieli aliona, watakatifu wengi, Paulo aliona, wengi waliona, lakini hamna mtu ambaye amewahi kudescribe kuwaona hawa wazee 24. Kwa nini? Kwa sababu hawa wazee 24 tunaamini kwamba ni viongozi wa wanadamu, na tunaamini kwamba hawa wazee 24, 12 wanatoka katika taifa la Israeli na 12 watatoka kanisani, yani watatoka katika kanisa. Kwa hiyo ina maana hii ni proof kwamba at this time kanisa liko mbinguni, kwa sababu kuna wazee 12 katika kiti cha enzi wakimwabudu Mungu. Pili, kinachotufanya tuamini kwamba kanisa liko mbinguni, hao wazee walikuwa wamevishwa mavazi meupe. Mavazi meupe kokote unapoyaona kwenye Biblia ni ishara ya kwamba aliyevaa vazi jeupe anamwamini Yesu. Ameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Hulipati vazi jeupe bila kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tunaamini hawa wazee 24 Ni wanadamu na sio malaika na sio makerubi na sio maserufi, ni wanadamu. Anasema vile vile walikuwa wamekaa katika viti vya kifalme. Bwana Yesu ametuahidi kwamba mtatawala na mimi milele na milele. Kwa hiyo malaika hawatatawala na Bwana, makerubi na maserufi hawatatawala na Bwana, watakaotawala na Bwana ni wanadamu. Kwa hiyo hawa kuonyeshwa kwamba wamekaa katika kiti cha enzi, viti vya kifalme, inaonyesha kwamba hawa ni wanadamu ambao waliishi ulimwenguni, walimpokea Yesu, waliishi kwa imani, wameshinda. Sasa katika mojawapo ya zawadi zao, kumbuka katika sura zile ya pili na ya tatu Bwana Yesu alikuwa anasema naye atakayeshinda nitampa hiki. Kuna kanisa mojawapo, sikumbuki jina kwa sasa hivi, lakini kuna kanisa mojawapo Bwana Yesu akisema naye atakayeshinda atakaa katika kiti cha enzi, atatawala pamoja na mimi. Kwa hiyo hawa wazee wanaonekana ni wale watu ambao walishinda, lakini vile vile wana taji za dhahabu. Tunakumbuka katika sura ya pili na la tatu Bwana Yesu alikuwa anasema na yeye ashindaye nitampa taji ya dhahabu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wameshinda majaribu ya hapa ulimwenguni yaliyokuwa yamewekwa mbele zao. Lakini vile vile neno la Mungu linatuambia palikuwa na roho saba za Mungu. Tunapozungumza roho saba za Mungu, tunazungumzia Roho Mtakatifu in fullness. Kwa sababu namba 7 siku zote ukiiona, kumbuka is a fullness of God. Sisi wanadamu tunatumia 100 kwa 100, Mungu anatumia 7. Popote Mungu anapotumia 7 ina maana it is in fullness. Kwa hiyo hapa tunaamini kabisa kwenye huu mstari kwamba kanisa lipo mbinguni, wazee 24 ni wanadamu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu amerudi in fullness mbinguni. Sasa tuendelee. Sasa tunataka kujua kurudi kwa Yesu. Kwa sababu hapa katika kitabu cha Ufunuo hakijaandikwa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kuna kitu kimemiss. Hii ni kutuonyesha tu kwamba Bwana Yesu anataka tusome Biblia sehemu nyingine tuweze kujua habari zake za kurudi kwake. Sasa tunaweza kuhitimisha vipi mistari hiyo minne niliyoisoma? Kwanza, ile sura ya 4 inatuzungumzia baada ya nyakati za kanisa. Kwa hiyo nyakati za kanisa hapa zitakuwa zimeisha. Ndio maana neno la Mungu linaanza na baada ya, sorry nimeandika baada ya. And then viongozi wote wa kanisa wako mbinguni, wale wazee 24, na 100% ya Roho wa Mungu yuko mbinguni. Sasa tuzungumzie basi kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu anazungumza katika Yohana 14 mstari wa 2. Hii kurudi kwa Yesu inayoizungumzia ni unyakuo. Bwana Yesu atarudi, yani tuseme in total, Bwana Yesu anakuja ulimwenguni mara tatu. Mara ya kwanza alipozaliwa, akafa, akazikwa, akapaa tena kwenda mbinguni. Mara ya pili atarudi kwa unyakuo, kulinyakua kanisa lake. Mara nyingine, huwa hatuiti mara ya pili, hii tunaita unyakuo. Kwa sababu Bwana Yesu atakapokuja kwa unyakuo hatashuka, hata kanyaga ardhi, ataishia mawinguni. Lakini waliokufa watafufuka, watamlaki mawinguni. Ambao watakuwa hai watamlaki mawinguni. Ndio maana huwa haiwi considered as second coming of Christ au mara kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, kwa sababu Yesu hatakaa hata sekunde. Na hicho kitu kitakuwa, neno la Mungu linatuambia ni kufumba na kufumbua. Nitaendelea kuongelea hapo mbele kuja kwa Yesu, lakini hiyo ndio nitaka kuexplain. Lakini Bwana Yesu atarudi mara ya pili. Atakaporudi mara ya pili atakuja kutawala miaka 1000. Na huko nako tutaenda kukuta huko mbele. Lakini kwa sasa hivi nataka kuzungumzia unyakuo, kurudi kwa Yesu kama unyakuo. Yohana 14 mstari wa 2, Bwana Yesu anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Mkumbuke wakati Bwana Yesu anasoma huu mstari, alikuwa anawaambia wanafunzi wake ambao ndio kanisa, walikuwa wanatuwakilisha kama kanisa. Kwa hiyo hii kuja kwa Yesu kwa unyakuo ni kwa ajili ya kanisa, haiwahusu watu wengine kabisa, haiwahusu mtu ambaye sio part ya kanisa, ambaye hamwamini Yesu. Huu unyakuo haumuhusu. Hii ni kama ni inside information. Tunaweza ndiyo tukawaambia wengine Bwana Yesu atakuja kwa unyakuo, na wengi huwa hawaamini kwa sababu bado hawajapata neema ya kumpokea Yesu. Lakini wewe uliopata neema ya kumpokea Yesu, ninakupa habari na ninakukumbusha tena, Bwana Yesu yu karibu kuja kwa ajili yako. Sasa nimependa nitofautishe hizi kuja kwa Yesu ambazo tunaenda kuziangalia kwenye hichi kitabu cha Ufunuo. Kuna vitu viwili ambavyo vimezungumzwa sana kwenye Biblia. Nimeona nikitaja mistari na kuanza kuisoma, I will not finish this.
Kwa hiyo nataka tu nizungumze kwamba kwenye Biblia mara nyingi sana vitabu vya Ezekiel, Isaya, Mika, nini Joeli, nani Wakorinto, Paulo amezungumzia, Yesu mwenyewe amezungumzia kwamba kutakuwa na siku ya Bwana. Let me tell you, hiyo siku ya Bwana ni kwa ajili ya Israel. Hiyo siku ya Bwana ni kwa ajili ya hukumu. Hii ndio kuja kwa pili kwa Yesu. Siku hii ya Bwana itakuja baada ya dhiki kuu, haiwezi kuja kabla ya dhiki kuu. Dhiki kuu itakuwa ni ya miaka 7. Dhiki kuu ikiisha, patakuwa na kama few days, tutakwenda kuziangalia huko mbele, lakini baada ya hapo itakayofuata ni siku ya Bwana. Bwana Yesu atarudi yeye mwenyewe, na wakati huu Bwana Yesu atakaporudi atarudi na kanisa, kwa sababu kanisa litakuwa mbinguni kama ambavyo tumeona kwenye hii chart kwamba kanisa litakuwa mbinguni. Kwa hiyo kurudi kwa Bwana mara ya pili atarudi na mimi na wewe. Kama utakuwa umekufa, ina maana utakuwa umefufuliwa, utakuwa mbinguni. Kama utakuwa hai, utakuwa umenyakuliwa, utakuwa mbinguni. Kwa hiyo baada ndio utaenda kwenye karamu ile ya miaka 7. Sasa baada ya hapo sasa miaka 7, wakati sisi tuko kwenye karamu huku duniani, watakuwa kwenye dhiki kuu ya miaka 7. Itakapoisha dhiki kuu, itakapoisha karamu, tutarudi na Bwana Yesu kwa pamoja. Na hii itakuwa ni kwa ajili ya hukumu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli, unakumbuka Bwana Yesu kuna mstari unasema kwamba nao waliomchoma watamwangalia, watamlilia. Ndio hiki kinachozungumziwa hapo. Ndio maana tunasema ni kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walimchoma Yesu kwa kutokumwamini kwamba yeye ni Mesaya, lakini atakapokuja this time watamwamini na watamtaka. Na hii itahitimisha ulimwengu na nyakati ambazo tunazo sasa hivi. Hii kuja kwa Yesu mara ya pili. Haya, ngoja tuzungumzie kurudi kwa Yesu unyakuo. Unyakuo ni kwa ajili ya kanisa. Yaani hii itakuwa ni kufunga na kufunga. Hiyo siku, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni saa ngapi, wewe kama ni kanisa, kutakuwa na kitu tu Roho Mtakatifu anakuambia leo there is something, something is coming, something is going on. Unaweza usijue. Najuaga hata watu wengi huwa wana ushuhuda kwamba hata mtu ambaye anakufa huwa anajuaga kwamba labda huu ugonjwa sitapona. Na anaamini kabisa kwetu sisi itakuwa hivyo hivyo kwamba it's the day that you know. You know kitu ambacho hujui kitatokea nini, lakini unajua. You will be so excited. I believe I will be so excited. Hii siku itakuwa ni siku ambayo wafu waliokufa katika Bwana watafufuliwa Yesu atakaporudi kwenye unyakuo. Lakini vile vile itakuwa ni siku ambao wale ambao wameishi maisha ya uaminifu kwa Yesu watalipwa kutokana na matendo yao. Maanake Bwana Yesu ametuahidi kwamba kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake. Kurudi kwa Yesu unyakuo ni yani hiyo ipo toka Yesu alivyoondoka, alisema nakuja kwa haraka. Kwa hiyo hii siku ni siku ambayo hainaga, hata ukisoma Biblia sehemu yote, hii siku haina dalili uambiwe oh, si mpaka itokee hivi ndio Yesu atarudi kwenye unyakuo, hamna. Na ndio maana Bwana Yesu akatoa mfano ule wa wale wanawake wa 10, watano wapumbavu, kwa sababu walichoka kumsubiri bwana harusi. Bwana harusi alikuwa anarudi, wenyewe wakachoka. Kwa hiyo hii ni siku na iko karibu sana. Kama kina Paulo ambaye aliishi miaka 2000 alikuwa anawaambia Wathesalonike siku iko karibu. Je, mimi na wewe? Hii siku ni lazima ije kabla ya mpinga Kristo. Hii siku haiwezi kuja kabla ya mpinga Kristo. Hii siku ni mwisho wa kanisa, nyakati za kanisa ndio zinaenda kuisha. Na hii siku iko karibu. Lakini cha muhimu nachotaka tujifunze ni kwamba hii siku inasubiri kuondolewa kwa azuiaye. Mimi na wewe ndo tunaizuia. Roho Mtakatifu ndo anamzuia mpinga Kristo kuanza kazi yake. Kwa hiyo mpaka pale sisi tutakapoondoka ndipo mpinga Kristo ataanza. Kwa hiyo hivi vyote unavyoviona, ndio maana nikiona watu wanapaparika sijui ndio corona ndio corona sio. Hizi ni dalili za utungu. Bwana Yesu alisema kutakuwa na dalili za utungu. Mama akiwa anataka kuzaa anaweza akaanza, wengine wanaanzaga hata siku 7 kabla, anasikia vidalili dalili kwamba jamani, nadhani huyu mtoto anataka kutoka. Ukiwa muoga unaenda hospitali unarudishwa, unaambiwa we mbona bado. Umeona? Mwingine anaweza akaenda mpaka hospitali na akapewa na kitanda, akafika akajifungua siku 3 baadaye, lakini ni mwanzo wa utungu. Na kama sisi ambao wanawake mnaniangalia, mtajua wakati unajifungua uchungu unapoanza, yani unafikiria ndio Ndio wenyewe. Lakini unapofika ule wenyewe unajua huu ndio wenyewe, ule wa kwanza ulikuwa cha mtoto. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, haya mambo tunayoona ni cha mtoto, yani hii ni mwanzo wa utungu. Nisikae sana kwenye hiyo, endelee, naendelea kusoma sasa. Kwa hiyo kitabu chetu tutaendelea Ufunuo wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 5 unasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Unaona eh? Hapa ndipo nilipozungumzia roho saba za Mungu sasa hivi zinaonekana tena katika kiti cha enzi, ina maana Roho Mtakatifu amerudi. Anasema na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo, kuna bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwepo wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Hawa wenye uhai wanne kina Danieli waliwaona, kina Ezekieli waliwaona, watu ambao walionyeshwa maono huko nyuma ambao wameenda mbinguni walishawaona. Kilichokuwa kinakosekana ni wazee 24, huwezi kuwaona mahali pengine kwenye Biblia. Inasema na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hao wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, ulioko na uliyekuwepo na atakaye kuja. Haleluya. Mstari wa 9 inasema, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye na uhai, yeye aliye hai na hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele yake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu wa Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako viliumbwa vikaumbwa. Amen. Sasa wapendwa, hii yote ni tunaona katika hapa sasa kinachofanyika pale mbele ya kiti cha enzi cha Mungu ni kuabudu, ambapo tunaonyeshwa hao wenye uhai na wale wazee 24 wanaanguka mbele yake. Mstari wa 10 inasema, ndipo wale wazee 24 nao wakaanguka wakamwabudu Mungu wakimwambia, umestahili sifa na adhama. Haya ndio mambo yanayotokea, na hii ndio inatuhakikishia kwamba katika hii tunapoanza sura ya 4 basi kanisa liko mbinguni. Naenda tena kuendelea mambo ya unyakuo. Mambo ya unyakuo yameandikwa vizuri sana na Paulo katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 4. Mstari wa 13 anasema hivi, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata kwa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao walikwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Basi farijianeni maneno hayo. Kwa hiyo nataka kukufariji ndugu yangu mpendwa, hiyo siku iko karibu sana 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 sana, na ni siku yoyote tunatakiwa tuwe tayari. Lakini kama mimi na wewe au tuna wapendwa wetu ambao wamekwisha kufa, tujue hao watatutangulia. Parapanda itakapolia, makaburi yatafunguliwa, wao wataruka kwanza kumlaki Bwana Yesu mawinguni, na sisi tutafuata. Amen. Bwana Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 24 mstari wa 36, akasema, lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hii siku jamani haijulikani, asije mtu akaanza kukwambia oh, sijui kuna dalili hii, kuna haipo, hamna mahali. Bwana Yesu mwenyewe anasema mimi mwenyewe siifahamu, anayeifahamu ni Baba peke yake, hata malaika hawaifahamu. Hii siku ingeweza kuwa leo, hii siku inaweza kuwa kesho, hii siku inaweza kuwa mwaka kesho, inaweza kuwa miaka 100 ijayo. Siku ipo, lakini tunachotakiwa ni kuwa tayari. Sasa wapendwa, napenda kuwafahamisha kwamba hii kuja kwa Yesu hata alivyokuja mara ya kwanza, atakavyokuja mara ya pili, ni Mambo ambayo yanafuata mila na mila na desturi za Wayahudi kwenye mambo ya harusi. Mnakumbuka Bwana Yesu hata mifano yake mingi sana, na anafananisha kanisa kama bibi harusi, kwa sababu kila kitu to do with Christ and the church ni vinafanana kabisa na harusi ya Wayahudi, desturi za Kiyahudi. Kwenye desturi za Kiyahudi zamani ilikuwa ni hivi: mtoto wa kiume kama mnavyojua, wana wa Israeli walivyoenda kuirithi nchi ya Kanani, land ilikuwa inapewa kwa wababa, yani baba mkuu wa ukoo ndo anapewa ardhi na yeye anagawa kwa watoto wake wa kiume. Watoto wa kiume wanaipasi ono kwa watoto wa kiume na ni hivyo hivyo. Kwa hiyo baba ndo anakuwa na land pale, baba atakuwa na nyumba ambayo ni ya familia. Mtoto wake anapofika umri wa kutaka kuoa, baba anamwambia nenda ukatafute. Of course patakuwa baba ambaye ndo kwa sababu zamani ilikuwa ni arranged marriage. Kwa hiyo wanakuwa wamejua kwamba yule baba anakuwa anajua yule baba mtoto ataenda kuoa kutoka nyumba fulani. Kwa hiyo anamwambia yule mtoto nenda kamchumbie yule binti. Kwa hiyo mtoto anatoka pale anaenda kwa binti kwenda kumchumbia. Akifika kule kwa binti kwenda kumchumbia, anapokelewa kule kwa binti, wanampokea yule bwana harusi anapokuja. Bwana harusi ana propose, anaacha, anaweza akaacha kitu kama ahadi kwamba nitarudi, alafu anasema mimi nitarudi kuja kukuchukua, naomba uwe tayari. Yule bwana harusi anaondoka anarudi kwa baba yake. Kwa baba yake, baba yake anamwambia sawa, umesha nani, kwa hiyo sasa ni wakati wa wewe kufanya nini? Kumjengea makao bibi harusi. Bwana harusi anajenga sawasawa na instruction za babake. Hawezi babake akamruhusu kurudi kwenda kumchukua yule bwana harusi mpaka atakapo satisfy the quality ya baba anavyotaka. Kwa hiyo everything is controlled by the father, na huyu mtoto yuko willing kuwa controlled. Kwa hiyo yule baba itakapofika siku yule mtoto amemaliza, anamwambia baba yake, baba nimemaliza. Baba anaenda anaangalia, kama hajaridhika atamwambia sijaridhika, rekebisha hiki, rekebisha hiki. Lakini kuna siku baba ataridhika. Akiridhika anamwambia sasa nenda ukamchukue bibi harusi. Huku nyuma yule bibi harusi, hizo siku ambazo bwana harusi ameondoka, anatakiwa aishi kwa uaminifu, anatakiwa aishi akitumainia, akisikilizia lile baragumu linakuja. Maanake kule wenzetu sisi haya mabaragumu wanayatumia. Baragumu linaweza likapiga, wakati likipiga bwana harusi yuko karibu, yuko mtaani. Kwa hiyo yule bibi harusi anatakiwa fast fast awe tayari. Bwana harusi akija, harusi inafanyika, harusi inafungwa, lakini consummation ya harusi haitafanyika pale. Yule bwana harusi atamchukua bibi harusi wake, ataondoka naye kwenda kwa babake. Kule sasa ndio patafanyika party, na ilikuwa ni harusi hiyo. Party inakuwa ni ya siku 7 ya kumkaribisha bibi harusi nyumbani, ndio pale panakuwa na consummation ya marriage yao. Sasa kwa nini nasema bwana harusi anafanana na Yesu? Yesu alipokuja alikuja kutuchagua, lakini Yesu katika injili zote, ukisoma injili ya Mathayo, ya Marko, ya Luka, ya Yohana, Bwana Yesu anasema kabisa kwamba mimi sikuwachagua, aliyewachagua nyinyi ni Baba. Sisi tumechaguliwa na Baba. Yesu amekuja kutuletea huo wokovu, lakini aliyetuchagua ni Baba. Na ndio maana ukisoma Yohana 17, Bwana Yesu anamwambia Mungu, wewe ndio uliwachagua hawa, uwalinde wakati mimi napoondoka. Kwa hiyo Bwana Yesu alituchagua. Sasa unaona, nilisema kwamba bwana harusi wa Kiyahudi lazima aache kitu kwa bwana, kwa nani yake, ili kumfanya yule bibi harusi anakitumainia, kama ni pete, kama ni nini, chochote kile atakachomwachia awe na akikiangalia anakumbuka mimi nimechumbiwa. Bwana Yesu ametuachia nini? Roho Mtakatifu. Na ni Roho Mtakatifu ili afanye nini? Atufundishe, atukumbushe sisi ni nani, atuongoze, atusaidie. Tumeachiwa Roho Mtakatifu. Yaani mfanano ni mkubwa sana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia na kutukumbusha kwamba sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu ya thamani sana. Sawa? Then tumezungumzia kwamba bwana harusi atakuja usiku usiojulikana. Ndio maana unaona Yesu alitoa ule mfano wa wale wanawali 10. Wale wanawali 10 Wale watano wale hawakujua, walilala, hawakuwa na mafuta ya kutosha. Maana bwana harusi wa Kiyahudi alikuwa anakuja wakati wote, inaweza kuwa ni usiku wa manane. Lakini bibi harusi lazima uwe tayari. There is no excuse kwamba ulikuwa huna tayari, sijui shela lako limechafuka chafuka. Unakuwa ulale, kuna mabibi harusi wanalala na mashela yao na maviatu yao, wakijua bwana harusi akija saa hizi usiku nimelala, itakuwaje? Na hamna tena mambo ya kusema sijui naenda kutembelea shoga leo, naenda kulala kwa shoga. Ukishachumbiwa unatakiwa uwe tayari. Na ndio hivyo hivyo Bwana Yesu anavyotutaka tuwe tayari. Hatuwezi kurisk kuanza kufanya mambo ambayo hayatakiwi wakati tunamsubiri yeye. Kwa hiyo unaona, na Yesu ametoa mfano kwamba nitakuja kama mwivi usiku. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tayari kama huyu bwana harusi wa Kiyahudi ambaye anakuja wakati wowote na anakuja na baragumu. Bwana Yesu atakuja na baragumu vile vile. Na then unaona kwamba kwenye harusi ya Kiyahudi Bwana Yesu anamchukua nani, yule bwana harusi anamchukua bibi harusi wake kumpeleka kwa baba yake. Kule patakuwa na sherehe ya siku 7, sisi ni miaka 7. Na ndio hata Yesu anasema ndio itakuwa consummation ya marriage kati ya kanisa na Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu atubariki sana, na nawaachia tu message hii. The King is coming. Are you ready? Because me and you, we are the bride. The groom is very, very near. The time is near. Let's not waste our time doing things, au tufanye kama wao mabibi harusi, au kama wale tukawa kama wale wanawali wajinga, hatuna mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Tumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, atusaidie, taa zetu ziwake usiku na mchana, ili dunia, kwa sababu tunaishi kwenye dunia yenye uovu na dunia yenye giza, na sisi ni taa. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu awabariki sana sana sana. Ninawapenda na nawakumbusha tena na tena na tena. Naomba unapoisoma na unaposikiliza hii, usishikilie mwenyewe, embu watumie wengine. Like, comment. Bwana Yesu akubariki sana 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 sana. Amen.